Tukisema iko matatizo Kenya, it's not because we hate Ruto. We just hate the way he's running government. And all of us belong to this country by right. Hakuna mwingine atakana kupimia mwingine hewa katika taifa la Kenya. This one I tell them until my last breath. Hakuna mahali sheria imesema kwamba wale ambao wanashindwa waingie kwa serikali. Raila mwenyewe alipanga na Ruto wakaingia huko, lakini sisi watu wa Azimio tulibaki nje ya serikali, maana policies zetu na program zetu na za Ruto hazifanani. Hatuwezi kwenda kwa serikali kwenda kutekeleza program za Ruto ambazo hatukuambia wananchi kwa tunaenda kutekeleza. Na ndiposa mnasiona sisi wengine tumebaki ndani ya upinzani. Hatujafanya makosa watu wetu. Lakini serikali inakasirika ikiona kwamba wewe uko ndani ya upinzani na unaikosoa. The responsibility of the opposition ni kukosoa serikali. Ama namna gani? Wale watu ambao wako ndani ya serikali wako na jukumu ya kusifu serikali na policies zake, got no problem. But for us we tell them you are wrong here. Kama tungekuwa na serikali tungefanya hivi. Wawachane na sisi, we are just fulfilling what the constitution says. Na kuna watu ambao walipigana na wakapinga hii katiba, hawakuwa wanaitaka. Walipinga. Mudavadi juzi anasema kwamba tukienda kupiga kura tufanye referendum ili tuweke cheo ya prime minister ndani ya katiba. Yeye mwenyewe is occupying an unconstitutional office. Hata kama kwa hiyo ofisi hiyo. And is the last person to lecture us mambo ya katiba. Ama namna gani? Sisi tunajielewa kama Wakenya and we know where we are going. So serikali irelax.